Ladies and gentlemen, mambo si sawa leo. Huyo mtoto nayeona hivyo anaenda na ule msichana. Cha kushangaza ni kwamba ule msichana na ule mtoto hawajuani kabisa. Nimeshinda nikiambia Wakenya watoto wanapotea Kenya na hakuna kitu ambacho serikali inazungumzia. Serikali iko busy kutafuta kura na kujiprepare for the campaigns za 2027. Huyu mtoto mdogo na ambaye amepotea ni mtoto ambaye tutaweza kuonyesha sura yake pale kwenye posta, kwa sababu YouTube hairuhusu tuweze kuonyesha picha za mtoto mwenyewe hapa. Nitaombea tu huyo mtoto, hiyo ni mara ya mwisho mzazi wake anamuona. Hii story ilianza aje? Kuna huyu msichana ambaye na ni si mmoja peke yake, wako watu wengi sana and it is happening all over Kenya. So this happened to be captured on a CCTV. Hii ni CCTV ya neighbor, okay? So madam ameacha mtoto home kama kawaida, ameenda kuhustle. Unfortunately, hiyo kuhustle yake ni kama huyu dem alikuwa anapita pita hapa mara kadhaa akiuma vako aweze kujua nini kinafanyika ama kina nani wako hapo, kama majirani wata notice, kwa sababu it is so strange, yeah? It is so strange. Hata ukiangalia venye anapita, akikaribia kamera utaona amevuta kofia kabisa ile kujificha uso, alafu anajifanya ako kwa simu na amepunguza mwendo wake sana until the time anapata chance ya kufanya nini, kusimama na huyu mtoto kwa barabara and then they walk away. So nataka nikuonyesha hivi ndivyo kunafanyika. Watoto wanaibwa, watoto wanapotea na watoto hawapatikani kabisa, na wakipatikana sehemu zao zimenyofolewa, wameuawa. Ndio huyu huyu demu ukimwona hapa anatembea tu ni kama yani mtu wa area, unaona, ni kama tu unaweza fikiria aka ni kasichana ka hii area code. Anatembea hapo hata kidogo ajigonge, unaweza ona pale kidogo aanguke, kwa sababu anajifanya ako so much on the phone. Unapata anajifanya ako so much on the phone. So ama jirani ni kama walikuwa rada, kwa sababu hapo mbele ndiye anaenda kukutana na kale katoto, unaona hapo ndo anaenda kukutana na katoto pale. So akienda pale utaona anakutana na huyu mtoto. Akikutana na huyu mtoto, mtoto anasimama katikati ya barabara, ni kama wanajuana ama ni kama mtu alikuwa amemwambia kitu. So anasimama kidogo, alafu wanaanza kutembea hivyo, wanatembea na huyo mtoto. Huyo mtoto tunavyozungumza saa hii, mamake amekuwa akilia machozi, mamake amenash the teeth and nobody at all is actually paying attention to what is happening. It is so unfortunate. Hii imefanyika Kahawa Wendani. Okay, kama unajua Kahawa Wendani, it is just opposite Kahawa Barracks. Pale kuna military inaitwa Kahawa Barracks. Opposite kunaitwa Kahawa Wendani. Hii mambo imefanyika hapa na huyu mtoto amepotea ni mtoto wa miaka 2. Anaitwa Lindsay Nyakinyua. Okay? Alikuwa pale Clean Shelf Kahawa Wendani. Kama unajua Clean Shelf Kahawa Wendani, that is the last time alikuwa spotted hapo akipita na huyo mtu. Na huyo mtu kumbe si mtu wa huku, hata hajulikani, haijulikani mtoto amepelekwa wapi, ameenda wapi. Kwa sababu unajua kwa kasichana vile kalikuwa anatembea, kalijua akipatikana amebeba mtoto, anaweza ulizwa unapeleka wapi mtoto wa wenyewe, unaona? So alidanganya tu mtoto akaanza kujitembeza na yeye pole pole, ni kama wanajuana na hawajuani. Sasa tunavyoongea hivi, Lindsay Nyakinyua hajulikani ako wapi. Okay? Hajulikani ako wapi. Na huyu Lindsay Nyakinyua alikuwa anakaa hapo Fountain Junior. Kama mnajua Fountain Junior Academy. Okay? That was the area pale huyu mtu yeye alikuwa anakaa. Na ndio huyo mnaona tena huyo thegi wa watoto amepita hapo, and she's very clever by the way. She's very clever. Ukiangalia kofia venye alikuwa ameivaa, alikuwa ameivaa in a design that ameficha uso kabisa. Alafu anajifanya ako kwa simu. Ako kwa simu kabisa, mambo yake iko tu kwa simu. Kumbe hata si story na simu. Unaona akifika hapa kwa CCTV unaona anainamisha kichwa. Ya, anainamisha kichwa kabisa kabisa kabisa. Okay? Hadi anaangalia the other side. So alikuwa anajua kabisa anapitia wapi na alikuwa amefanya investigation zao, wakaona CCTV zinatuangalia, kuna watu wanatuangalia. So anajifanya tu ako kwa simu and you could innocently think that actually the person is on the phone, but only not to realize that they are on the mission. Tafadhali, tafadhali, this is a wake up call. The government of this republic is doing very little, yani very little to completely to nothing. I would say little to To nothing, or maybe should I use that word? They are doing totally nothing about this event. So huyu ni mtu wangapi? This is just under one week. Huyu ni mtoto wa tisa ambaye anaripotiwa. Unfortunately, watoto wengine mnaona huku na post hakuna video. Huyu ndio sasa alikuwa captured on the video how these people are doing. They come so much friendly, they survey the area, wanajua watu wana behave aje. So watu wa Kahawa Wendani tafadhali, watu wa Kahawa Sukari, watu wa Mwihoko, tafadhali tafadhali, chungeni watoto wenyu. They are not coming for these watoto wakubwa from 5 years and below. Those are the kids that actually are being picked by these people, and you might never see your child once again. So tafadhali, this is happening and the government is so much silent, working on too much on who will be the most, you know, who will be the most, who will be the president of the next, sijui whatever that thing. Okay? So tafadhali nawaomba, huyu mama analia, ako within Kahawa Sukari. Kama unaweza kuwa unajua huyu msichana, namba yangu ni 0704454609. Niambie tu kama unajua huyu msichana ama ulimuona wapi mwisho, ama kama kuna kitu maybe alinunua kwa duka aka ndio abembeleze nayo mtoto anyamaze. Tafadhali, kama unaweza kuwa na any information, any leading information, it will really help, okay? Because this is so bad, this is uncalled for, that sahi watu wanaiba watoto wa watu na wamewageuza kukuwa cash crop. It is so unfortunate and it is what is happening right now. So we are still appealing. If there is any Kenyan who might know who this lady is, tafadhali, kama kuna Mkenya yote anaweza kuwa anamjua huyo ameiba mtoto wa wenyewe na hatujui huyo mtoto kama sasa hivi ako hai ama ameuawa. Anaitwa Lindsay. Okay? Anaitwa Lindsay. So tafadhali, alikuwa na mama yake anakaa pale karibu na Fountain Junior. Kama mnajua Fountain Junior, watu wa Kahawa Sukari, watu wa Kahawa Wendani, watu wa Nduthi, tafadhali kama mliona huyu dem, kama huyu dem alichukua gari ama alienda wapi, kama tu mtu yeyote alimuona na alimuona na katoto na probably ama pale alipita kuna CCTV zingine zinaweza onyesha pale clear image, tafadhali tunaomba tu muweze kusaidia tuweze kujaribu kutrack tuweze kupata huyu mtoto. Okay, the mother is so much devastated, ako in very low spirits, and I don't know what I can do to help but to let the world know that kuna mtoto ameibwa na ameibwa na huyu mwanamke ambaye hatumuoni sura vizuri unfortunately, na ni kama alikuwa anajua hiyo CCTV kwa hapo, ndio maana unaona akifika pale anainamisha kichwa, na hivyo hivyo ndio mtoto wenyewe alifanya nini? Mtoto wenyewe alipotea. Huyu ni mtoto wa tisa in under one month, under one week. Nine children under one week are disappearing and nobody is saying anything. So guys, let us start up, let us start raising this voice, let us wake the government, the sleeping government that we have, that they have to wake up. Our leaders within our areas. It's not always about the president. Our leaders within our areas, MCA Wendani, MCA Kahawa Sukari, kazi yenyu ni gani? Okay? Chief wa area, tafadhali look into this matter. Just try to look into this matter because this is getting out of hand and people are losing their children. It is so unfortunate that people are losing their kids and we are finding it very difficult. Okay? So the police officers within Kahawa Wendani and the whole of Kenya, can we work together with the community so that we can stop this? It is so unfortunate that we cannot find Lindsay. I hope that kuna mtu anaweza kuja na information aweze kusaidia kutafuta. Thank you so much, guys. See you in the next one.